Serikali ya Rais William Ruto ilichaguliwa kufuatia ubora wake wa manifesto iliyolenga kuboresha uchumi kupitia mfumo wa uchumi wa bottom up. Katika kampeni zake, rais akiahidi kuinua kiwango cha maisha cha wananchi wa kawaida ama hustler. Baadhi ya ahadi hizo zikiwemo ahadi ya kutenga fedha kufanikisha mkopo wa hustler, kupunguza bei ya bidhaa muhimu kama vyakula, kupunguza bei ya mafuta ya petroli miongoni mwa ahadi nyingine. Ni siku 100 tangu serikali yake kuchukua usukani. Hii leo tunapiga darubini uongozi wake. Je, ametimiza ahadi za siku 100? Huyu hapa Henry Tende na makala haya.
Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei.
Alipotangazwa mshindi wa urais wa Agosti 9 na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC, huo ndio uliokuwa mwanzo wa uongozi mpya nchini, Rais William Ruto akichukua mikoba ya uongozi kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Serikali yake ikichukua rasmi mamlaka baada ya mahakama ya upeo kuthibitisha alichaguliwa kihalali, mahakama hiyo ikitupilia mbali kesi ya upinzani iliyopinga ushindi wake.
It is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138(4) of the Constitution.
Akiwa amehudumu kama naibu rais kwa kipindi cha miaka 10, Rais William Ruto aliendeleza kampeni za kukata na shoka. Katika mipangilio ya kampeni zake, kikosi cha Kenya Kwanza kikiahidi kuboresha uchumi wa nchi na maisha ya Wakenya kupitia mfumo wa uchumi wa bottom up. Wakati huo rais akishikilia kuwa mfumo huo ndio tiba kwa uchumi wa nchi ambao unazidi kuzorota.
Nione kwa mikono jameni, watu wa Nyeri.
Azma yake ya kuinua kiwango cha maisha ikidhihirika wazi katika manifesto yake aliyozindua ugani Kasarani.
Our intervention is threefold. Number one, we want to create business infrastructure for these people. There must be markets, there must be spaces, there must be areas where business can be done legitimately and decriminalize people's enterprises. Number two, there must be legislation to protect everybody's business. It's time that we move into the digital space. That's where the whole world is going anyway. Most of our services are now on a digital platform.
Katika kipindi cha kampeni za urais, taifa la Kenya lilikuwa linapitia kipindi kigumu, gharama ya maisha ikiwa ghali mno na bei ya bidhaa muhimu ikiwa imepanda wananchi wasimudu. Hali hii ikichangiwa na janga la ugonjwa wa korona uliolemaza uchumi wa dunia nzima. Kikosi cha Kenya Kwanza kikiahidi kuleta suluhu ya kudumu kwa matatizo yaliyowakumba wananchi na hivyo kuteka mioyo ya wengi hadi kushinda kipute cha urais cha Agosti 9. Wakati huo Rais Ruto akiahidi ahadi chungu nzima.
Tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea. Tulete ile mbolea inauzwa saa hii 7,000 mpaka shilingi 2,000.
Ndani ya kipindi cha siku 100, Rais William Ruto aliahidi kupunguza gharama ya maisha kwa kushusha bei ya bidhaa muhimu kama vile unga na mafuta ya petroli. Rais aidha aliahidi kuhakikisha idara ya polisi ina bajeti yake binafsi pamoja na ahadi ya kuwateua majaji wa mahakama ya rufaa waliokataliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni siku 100 sasa. Je, serikali yake imetimiza ahadi hizi? Kuambatana na ahadi yake, Rais Ruto ametimiza ahadi ya kukuza uhuru wa idara ya polisi. Wakati wa kula kiapo cha rais,
I, William Samoei Ruto.
Rais Ruto akitangaza moja kwa moja mabadiliko ya kuhakikisha bajeti ya pesa za idara hiyo inatolewa katika mikono ya serikali hadi huduma ya polisi.
Financial independence of the police will give impetus to the fight against corruption and end the political weaponization of the criminal justice system, an undertaking I made to the people of Kenya.
Katika kiapo hicho vilevile, rais alitangaza angewateua majaji 6 wa mahakama ya rufaa waliokataliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. And tomorrow, I shall preside over their swearing in so that they can get on with the business of serving the people of Kenya.
Rais ametimiza ahadi hii kwa kuwateua majaji hao.
I do swear in the name of the Almighty God to diligently
do justice in accordance with this Constitution.
Kwa kutimiza ahadi hizi mbili katika wiki moja ya uongozi wake, Wakenya walijawa na matumaini ya uongozi bora wa serikali ya Kenya Kwanza, wengi wakitazamia ahadi ya rais ya kupunguza bei ya unga na mafuta ya petroli katika siku 100 ingetimia. Hata hivyo, rais alienda kinyume na ahadi hizi. Badala ya kupunguza bei ya mafuta ya bidhaa za petroli, Rais Ruto alitangaza kuondolewa kwa ruzuku ya bidhaa hizo na kupelekea bei ya mafuta kupanda kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya shilingi 20. Rais akitetea hatua hii kwa kusema inalenga kuangamiza makateli katika sekta hiyo.
It's quite clear to me, and I think to everybody, that it must be clear to the president that if he didn't believe us when we told him that the times are hard, he now has come face to face with the reality that the times are so hard.
Bei ya unga na bidhaa nyingine za msingi ingali iko juu. Rais hajatimiza ahadi yake ya kupunguza bei hii na gharama ya maisha ingali ghali mno. Uongozi wa Kenya Kwanza ukitangaza hautapunguza bei ya bidhaa hizi, lakini utafanikisha mazao ya vyakula vya kutosha kupitia ruzuku ya mbolea iliyozinduliwa na serikali. Rais Ruto akiahidi gharama ya maisha ingerudi chini kwa muda wa mwaka mmoja na wala sio miezi mitatu kama alivyotangaza awali.
He has had to say that he's not going to do some of the things he had promised. Key among the things he had promised the people of Kenya in his first 100 days was to do with the cost of living. This is something to do with petrol, price of fuel, price of maize flour, unga. And he has said he needs a year. I think that sticks out. And whatever else you say you are doing, to the extent that the thing that the majority of the people who voted for you are waiting for has been kind of shelved, and you're asking for a year, not even 200 days, a whole year. That, I think, is what stands out.
Hakuna pesa, hakuna kazi ya kufulia watu sipati, kukula hata kwa nyumba ninalala na hii tukiangaliana haijanunulika papa. Sasa nitasema nini?
Sasa ningependa ashughulikie ile ahadi aliahidi. Juu alisema akiingia atarekebisha unga ichukue chini na wananchi wakuwe tu sawa. Sasa wananchi tunahangaika, kama mimi ni mechanic na hakuna kazi.
Akasema tu akiweka Biblia chini hivi unga itafanya nini? Itateremuka. Baada ya Biblia kuwekwa tukaambiwa siku 100.
Watu waashe kuwa na wa mrengo huu mwingine ama huu, tupige serikali na bado iko mpya. Tugoje itatenda mambo mazuri na Kenya itasimama na njaa itaisha.
Uchu wa kupunguza gharama ya maisha umepelekea serikali ya Kenya Kwanza kutangaza kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekewa vyakula vya GMO ili kuruhusu vyakula hivyo nchini. Serikali ya Rais William Ruto ikiagiza tani kadhaa za mahindi ya GMO nchini, agizo hilo likisimamishwa na mahakama. Hatua ya serikali kuondoa marufuku ya vyakula hivyo nchini imepingwa vikali na baadhi ya wananchi kwa hofu ya kiafya.
The thing that stands out about GMOs, the merits or otherwise, whether at some point we would have accepted that we have GMOs is not the point. The point is the hurry with which the president has addressed and implemented the issue of GMOs. The hurry. Remember, he used the outgoing cabinet, which in my thinking did not have the force of law. He could not even wait to appoint his cabinet. He had not even nominated his cabinet. The hurry with which he sanctioned the introduction of GMOs in the country is very suspect.
Bali ina changamoto katika kutimiza ahadi ya kupunguza gharama ya maisha, Rais Ruto ametimiza ahadi ya kutenga bilioni 50 kufanikisha mkopo wa Hustler. Tayari rais amezindua mkopo huo wa Hustler na kufungua ukurasa kwa Wakenya wa kipato cha chini kupokea mkopo huo kujiendeleza kimaisha. Wakenya zaidi ya milioni 5.
I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei.
Alipotangazwa mshindi wa
Na mtazamaji, kufikia hapo tunafika tamati mwa habari hizi za kutoka mashinani. Huyo Henry Tende.